Tamaduni zetu tuzijenge, tusonge nazo mbele, ndo zinazorembesha kwetu, kutupa msingi na tabia njema. Kimijikenda ni cha kwetu, Wamijikenda tujivunie kwacho. Ni sawa na elimu, Wamiji na tusome kwa makini. Ni sawa na elimu, Wamiji.
Mme wangu, Baba Kedama, hivi haya maisha tutayaishi mpaka lini mme wangu? Ha? Hutaki tuongee kuhusu chochote kabisa hapa nyumbani. Juzi umekuja hapa umelewa, jana ukaja hapa chakari, hata hivi nakuwa nawajitayarisha, wataka kwenda zako. Ha.
Wewe mwanamke una nini lakini? Shida yako ni mimi kuja hapa mlevi ama shida yako ni mimi kutoka hapa? Eh? Alafu mke wangu, kama ni kukuoa nishakuoa. Ushanizalia. Hii chuchuchuchuchuchuchu ya jana nini hii? Ah, wewe kama umesinywa na maisha hapa kwangu bwana. Ah, chukua chako chako uende kwenu.
Ah ah. Ah ah, mme wangu, mimi simaanishi hivyo mme wangu.
Ehe, ila
Mi nataka angalau haya mambo tuyaongelee. Dama, Dama, hebu njoo hapa. Ah, ni saa ngapi sahi? Dama, na mbona umetoka shuleni kabla ya masaa?
Ah, mimi hayo mambo ya shule mama, mimi.
Ha, ha, ha. Mambo ya shule Dama, ikiwa kuna tatizo niambie, ili mimi hapa na babako tuyashughulikie. Ha? Dama, sasa babake Dama, mimi ndo nijueje? Ha. Mtoto sasa hivi ameingia, hujamuuliza na tatizo gani kabisa, ndo huu waenda. Huyu mtoto ni wangu peke yake.
Wewe sikiza wewe mwanamke. Walitafuta nini lakini?
Mimi ndo nasinywa.
Wasinywa na nini? Ha? Mimi sina muda mchafu. Hiyo timing mimi ya kukaa hapa nisikize story ya litoto ambalo alitaka kusoma. Mimi sina. Si anafikiria hivi anavyofanya ni shamana sana hivi. Si hataki kusoma.
Hebu njoo huku. Mm-hmm. Dama, mbona umeamua kunionyesha madhila haya wewe mtoto? Isitoshe tena mbele ya babako. Dama, tena anajaribu kukuuliza, wanifanya mimi bwege asijua mwamko wa jua wala kutua kwake.
Ah, mama mimi sikuona haki.
Hukuona haki? Eh, haki gani hii?
Mama, sisi tulikuwa nje. Zawadi, mimi haya maisha ya shule naona yatanishinda. Sitakuwa kila siku nang'ang'ana na kitu nisichokijua mwanzo wala mwisho.
Mbona useme hivyo Dama?
Nyumbani kwetu wenyewe sisi tunaishi kama yatima. Haki za mama yangu zote zimepotea. Kila siku ni kelele, kila siku hili na lile. Mi nimechoka.
Wewe wajua ni sababu gani yenye yafanya wazazi wako wanagombana?
Mimi sijui. Sijui kabisa Zawadi, lakini nachojua ni nyumbani kwetu sasa kumegeuka ni vita vya kila mara.
Basi ona, wewe usijali. Maisha yetu yamezongwa na miiba isiyokuwa na sumu ya kuwasha, lakini dalili zake zitaonyesha baadaye.
Aha. Endelea na kusikiza.
He, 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 he. Yaani sasa watu wako darasani kipindi hiki wanasoma, nyinyi mlivyo nyinyi mwatoka kule mwakuja hapa mwakuja piga story, si ndio? Kuja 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 kujeni, njoni hapa, njoni hapa haraka, na mwache kuniangalia kama nimeota pua ya pili. Dama nasema njoni hapa, haunielewi? Nawauliza nyinyi nyote, mbona masaa haya mko nje? Kuna kazi mmepewa ama?
La, mwalimu.
Ila
Nilimwona Dama na mwenzake wakija shambani. Na mimi sikujua kama ilikuwa kuna nini. Maana nikawafuata ni hiyo.
Sasa wewe ati Dama aki. Sasa wewe umekuwa bendera kufuata upepo, si ndio eh? Wewe naona hunijui vizuri. Hebu toka darasani haraka, sitaki kupuzi. Halafu na wewe Dama, ni kitu gani kilichokufanya mpaka saa hii uko nje? Naongea na wewe, nijibu. Hamnijui vizuri. Hemu njoni, kujeni, kujeni.
Mimi nimechoka na kudhulumiwa na kunyanyaswa na huu upuzi. Kama mbaya iwe mbaya, tupatane.
Dama, Dama jamani.
Nani ametoa mkoba wangu akaweka huko? Vitabu vyangu viko wapi?
Vitabu? Vitabu?
Si wewe ndio wakaa hapa na vitabu vyangu vilikuwa hapa na nani amevichukua?
Vitabu. Wewe ngoja, ngoja. Ana nini huyu? Lazima nifikirie. Dama, Dama, Dama.
Dama, ulioyafanya uliacha gumzo wewe. Lakini cheki, nenda wewe ukaongee na mamako. Hapa sioni jambo la kufanya tu kati ya adhabu ya mwalimu.
Umemaliza? Sasa sikiliza nikwambie wewe. Zawadi, haya mambo si rahisi kama vile unavyofikiria, kwa sababu hata amepikika chungu kimoja na baba.
mama mwenyewe
Ati nikubali adhabu alionipa mwalimu. Adhabu gani hiyo kama si maonevu tu? Sasa huko waliko wakae wakijua mimi ndo wa kuamua kama nitaendelea kusoma ama nitaacha. Upo.